Ambayo kanisa lilopewa, tumepewa kuhakikisha kanisa linageuza. Kazi ya kanisa ni kugeuza, ligeuze watu wanaoishi katika mabaya, wanaoishi katika ubaya, ili wamgeukie Yesu. Sikiliza nikueleze. Ndio maana utaona tunapunguza vipindi vya kuwa hapa kanisani. Lengo la kuvipunguza sio kwamba tunapunguza, tunatafuta nafasi ya watu waende wakashuhudie makahaba. Maana kuna makahaba hapo mitaani hawajapata watu wa kuhubiria Injili. Nataka nikwambie, sio kwamba hawahitaji kuokoka, wanataka sana kuokoka, lakini nani atakayewafanya waweze kuokoka? Ni kanisa, ni wewe pamoja na mimi. Twende tuwaeleze upendo wa Yesu, twende tuwaeleze uzuri wa Yesu, twende tuwaambie Yesu anawapenda, twende tuwaambie kwamba yako maisha tofauti na maisha haya tunayoyaishi leo. Sikiliza nikueleze, kuna watu wako duniani hawajui kwamba kuna maisha mengine tofauti na yale wanayoyaishi. Wanajua kuwa kahaba ndiyo maisha, wanajua kuwa mlevi ndiyo maisha, wanajua kuwa mganga na mchawi ndiyo maisha. Lakini nataka nikueleze, inawezekana mtu kuacha ukahaba na akaishi. Inawezekana mtu kuacha uganga na akaishi. Inawezekana mtu akaacha kiburi akaishi. Sikiliza nikueleze, wako wanaume hata leo wanafikiri kwamba kuwa na kiburi kwenye familia kwamba ndiyo kuishi na mwanamke. Wako hata wanawake wanafikiri kuishi na kiburi ndio kuishi na mwanaume. Wanasema usipokuwa na kiburi atakuzoea mwanamke, atakudharau. Wanafikiri mwanaume kuja usiku saa 5, saa 6 ndipo mwanamke atakapomheshimu. Wanafikiri hao ndio maisha. Wengine wanafikiri mwanaume kusema na mwanamke asimsikilize, wanafikiri ndio maisha. Sikiliza nikueleze, yako maisha ya utakatifu ambayo ni maisha ya kuheshimiana, maisha ya kupendana, sio maisha ya kiburi. Nje na kiburi mtu anaweza kaishi. Sio lazima mtu ishi na kiburi, sio lazima mtu ishi ni mgomvi, sio lazima mtu ishi ni jambazi, sio lazima mtu ishi ni mganga kienyeji, sio lazima mtu ishi ni mkorofi. Hapana. Tulipokuwa hatujaokoka tulikuwa tunaambiwa kwamba ukioa mwanamke mpaka kwanza umpige, utakapompiga atakuheshimu. Haya yalikuwa ni maisha ya kipagani, maisha ya watu walioshindwa. Lakini nataka nikueleze, ukiwa ndani ya Yesu inawezekana mwanamke kukuheshimu hata kama mgombani, hata kama mtukanani, hata kama mneniani mabaya. Inawezekana ya mwanamke kukuheshimu, inawezekana. Hata mwanaume inawezekana. Inawezekana mkaishi maisha mazuri, sio lazima kugombana. Kwa nataka nikueleze jambo moja. Kazi ya kanisa, kazi ambayo imepewa, kanisa limepewa kazi ya kuhubiri Injili. Ndio maana Biblia inasema pigeni kelele msiache, pazeni sauti zenu kama tarumbeta, mkawahubiri mataifa. Kazi ya kanisa ni kuhubiri Injili.